Samueli wa kwanza sura ile ya 15, nitaanza kusoma ule mstari wa 10. Halafu Roho wa Bwana atasema na sisi kwa vitu vichache ambavyo ameviandaa siku ya leo kusema na maisha yetu. Halafu baada ya hapo tuondoka ukiwa na pando jipya ndani ya moyo wako. Anasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake ni nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huo mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza wa Amaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya, haleluya. Tunaiona hapa, hii ni story ya Samueli, Sauli na Mungu, pale ambapo Sauli alitawazwa kuwa mfalme wa Israeli. Kumbuka kabisa Israeli walikuwa wakiongozwa na Mungu, walikuwa hawana mfalme. Lakini kuna kipindi Israeli walikengeuka, wakamwambia Mungu, hatutaki kuongozwa na wewe, tunataka kuongozwa na wafalme kama wenzetu wanavyoongozwa na wafalme. Basi Mungu akasema, kwa kuwa mmeamua kuongozwa na wafalme, hamtaki kuongozwa na mimi, basi nitawapa mfalme. Kwa hiyo Licha kwamba Mungu alikuwa ametaka kuwaongoza Israel, lakini Israel walitaka kuongozwa na mfalme, na Mungu akawapa mfalme. Na mfalme waliopewa wa kwanza alikuwa ni Sauli. Alikuwa ni Sauli. Sasa tunaona Sauli anapewa maelekezo. Na moja ya maelekezo ambayo Sauli alikuwa amepewa ni kwamba nenda kaangamize Amaleki wote, kaangamize wote, usichukue chochote, usiteke nyara, angamiza chochote. Na maelekezo yalikuwa ni tofauti na hali ya kawaida ya vita nyingine, kwa sababu vita nyingine walikuwa wakienda wakivamia sehemu, wanavamia, wanawaua watu, halafu wanateka nyara. Ndivyo ilivyokuwa kawaida. Wanaenda sehemu, wanavamia, wakiwaua, wanachukua zile nyara, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, kama ni nini, wanaondoka. Yule mwenye nguvu anamteka mwenzie. Kwa hiyo sasa vita hii ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu vita hii ilikuwa na maelekezo kutoka kwa Bwana kwamba nenda ua Amaleki wote, usibakize hata kitu. Lakini Sauli hakulisikia neno la Bwana, akaenda akayafanya yaliyomjaa ndani ya moyo wake badala ya kufanya aliyoagizwa na Bwana. Kwa hiyo Sauli akafika akaua waliokuwa wadhaifu dhaifu, anaua vikongwe, anaua wa vilema vilema, anaua wale mazezeta zezeta, wenye akili anawabeba. Anaua ving'ombe vindamandama, anaua vimbuzi vidogo vidogo, mabeberu anayabeba, mang'ombe makubwa yale madume anayabeba. Lakini mbaya zaidi akamchukua hadi Agagi ambaye alikuwa ni mfalme wa huko Amalek, akamchukua naye. Wengine wote akateketeza, lakini akavichukua vile vitu ambavyo vilikuwa ni vya muhimu muhimu vizuri. Hasa kuna kitu nataka tukiangalia hapa kama kanisa, kwamba Samuel anamwendea Sauli kumweleza wazo la Mungu, lakini Sauli naye alikuwa na wazo lake. Wazo la Sauli halikuwa baya, wazo lake lilikuwa jema tu, kwamba ninataka hawa ng'ombe wazuri tukamtolee Mungu sadaka. Wazo ni zuri sana, wazo ni zuri sana, tendo lilikuwa ni zuri, lakini lilikosa maelekezo. Lilikosa maelekezo, hayakuwa maelekezo ya Mungu. Ingawaje lilikuwa ni jambo jema, lakini lilikosa maelekezo ya Mungu. Sasa Mungu anasema ya kwamba ninajuta kumtawaza Sauli awe mfalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu, hajatii maelekezo niliyompa. Hajatii maelekezo niliyompa. Samueli anaenda anamwambia yote ambayo Mungu alisema naye. Anamwambia Sauli, anamwambia Sauli, sikiliza, Mungu alikuagiza nini? Alafu anasema na hicho ninachokisikia ambacho ninaona sauti ya wanyama ni ya nini hiyo? Sauli anaanza kujieleza pale, anataka aweke mambo yaonekane mazuri, lakini Samueli anakuja na ujumbe ulionyoka. Anasema sikiliza Sauli, je, Mungu hupendezwa na sadaka hizo unazotaka kwenda kumtolea kuliko kulitii ama kuitii sauti yake? Anasema sadaka si bora kama kutii. Kuitii sauti ni bora kuliko sadaka. Sasa leo nataka tuelewe kitu muhimu sana. Sauli amenyang'anywa ufalme katika ulimwengu wa roho. Yaani Mungu ameshaondoa ufalme, lakini bado amekalia kiti cha kifalme na bado anaendelea kuwa mfalme.
Sio kwa mwaka mmoja, wala sio kwa mwaka miwili, wala sio kwa miaka mitatu. Ameendelea kuwa mfalme pale, lakini ufalme Mungu alishamuondolea. Kwa sababu huyu mtu alikosa utii. Hasa angalia jinsi Mungu ambavyo si mwanadamu, na njia za Mungu hazichunguziki. Na usimwangalie mwanadamu ukamwona kama Mungu, ama ukamwangalia Mungu kadhani ni mwanadamu, unakosea mahali. Kwa sababu utendaji kazi wa Mungu ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu akikukataa leo, siku hiyo yamebadilika. Lakini Mungu anaweza akakukataa leo, usigundue ya kwamba amekukataa, ukaja kugundua baada ya miaka miwili kwamba Bwana ameniacha. Ukawauliza watu ambao hawatoi fungu la kumi, walikuwa na biashara zao njema tu, zinaenda vizuri tu. Siku alipoamua kuanzia leo sitoi fungu la kumi, angalia kama hali ilikuwa mbaya toka siku hiyo. Hapana. Kama ni unafanya biashara, biashara itaendelea kuwa nzuri tu. Unaweza ukakaa usitoe fungu la kumi hata miezi mitatu, miezi minne, ukaona biashara inaenda vizuri hadi ukashindwa kufanya muunganiko wa kutoa fungu la kumi na biashara yako, kwa sababu umeacha kutoa fungu la kumi na bado mambo yanaenda. Angalia siku ambapo mambo yanakuja kuporomoka. Alafu nakuja kwa mtumishi, anakaa anaangalia katika ulimwengu wa roho, anakuambia kilichokuporomosha ni kutokutoa fungu la kumi. Rudi angalia uliacha kutoa fungu la kumi lini, halafu angalia hali mbaya imekuja lini. Utakuja kuona Mungu njia zake hazichunguziki. Kwamba wewe kipindi umeacha kutoa fungu la kumi, mambo mengine yaliendelea. Haimaanishi mambo yalikuwa yanaenda na Mungu yupo. Hapana, Mungu anaweza kaondoka katika ulimwengu wa roho na mambo yakaendelea, lakini Mungu hayupo. Tunamuona hapa Sauli anabaki kuwa mfalme. Kaangalie, kasome vizuri Biblia, utaona hata ukiendelea kusoma hapa utakuta Sauli licha ya kwamba amenyang'anywa ufalme, lakini mambo yalikuwa yakiendelea kama kawaida. Manake baada ya Sauli amekuja akatawazwa Daudi. Angalia siku Daudi alivyotawazwa kuwa mfalme wa Israel, katawazwa na Mungu, ndani yake uko ufalme. Ufalme umetoka kwa Sauli umehamia kwa Daudi. Lakini Daudi hajawa mfalme, hajakaa kwenye kiti cha kifalme katika ulimwengu wa kawaida, bado Sauli yupo, lakini kiuhalisia ufalme umeshaondolewa kutoka kwa Sauli umeenda kwa Daudi. Sijui kama kuna mtu naongea naye. Unanielewa vizuri? Kwa kuna mambo mengi sana ya kujifunza mahali hapa. Kama vile ambavyo tunavyofundisha kanuni za kutafsiri maandiko. Unapokuja kwenye kitu kinaitwa application, kwamba hilo neno kwetu linaenda vipi, kuna mambo mengi ya kuangalia. Unaangalia jinsi Mungu ambavyo anaangalia utii kuliko kitu kingine chochote. Unaposoma Biblia lazima usome kwa ufahamu. Amesema hivi, amesoma hivi kwenye ile 22, sawa? Anasema naye Samueli akasema, je, Bwana hupenda sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Kwamba sadaka na dhabihu sio mbaya, ni njema kwa Bwana, lakini Bwana analinganisha ni kipi kilicho bora kwake, ama kwa lugha nyingine ni kipi kinachotangulia kuanza. Unaanza utii ama inaanza sadaka? Utii ni bora kuliko sadaka. Lazima utii uanze, sadaka ifuate baadaye. Katika maisha yetu ya kawaida tunakujaga hapa, tunakimbia kutoa sadaka hapa. Hivi kwenye kona ya utii tulishaimaliza? Kwa sababu sadaka sio bora kama kuitii sauti ya Bwana. Kwa hiyo mpaka tunapoenda kutoa sadaka ni lazima tuwe tumeshamaliza kitu kinaitwa utii. Na ndio maana Biblia inasema utii ni bora kuliko sadaka. Kabla hujaenda kutoa sadaka, hujafikiria kutoa sadaka, Hujafikiria kujiambatanisha na sadaka. Lazima maisha yako tuone utii kwanza. Tusipoona utii, sadaka yako mbele za Mungu haina maana. Kama vile ambavyo yale mabeberu, yale mang'ombe yalikuwa ni takataka, yalikuwa ni chukizo mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Katikati ya mabeberu, katikati ya mang'ombe ulikosekana utii. Kinachotangulia ni utii kuliko sadaka. Kanisa likikosa utii haliwezi kubarikiwa. Kanisa likikosa utii, hata sadaka zetu ni takataka mbele za Bwana. Kanisa hata likitoa sadaka kubwa, kama limekosa utii, zile sadaka hazina maana. Lakini zile sadaka zitakuja kuwa na maana endapo sadaka zimetokana na utii. Kwamba umekuwa mtii mbele za Bwana, na hata unapotoa sadaka unatoa sadaka kama tunda la utii. Kanisa likikosa ile, kwa Kiswahili sijui niwekaje, lakini likikosa ile sensitivity, ile kusense. Kusense ni kama kuhisi, ile kujua kuna kitu hakijakaa sawa hapa kwenye kona fulani. Likikosa hiyo kitu, kanisa litakuwa la kawaida sana. Ninapozungumzia kanisa siongelei jengo, ninakuzungumzia wewe na mimi. Kwamba je, kanisa limeona umuhimu wa utii? Neno la Bwana linahubiriwa hapa kila siku. Je, kanisa lina utii? Je, kanisa lina hofu ya kumwogopa Bwana? Je, kanisa linatetemeka lisikiapo sauti ya Mungu? Lisikiapo sauti ya Bwana? Kanisa likikosa kutetemeka lisikiapo sauti ya Bwana, hata kanisa likafanya nini, bado itaonekana ni takataka mbele za Bwana, kwa sababu utii ni bora kuliko chochote. Biblia mwanzo hadi mwisho isome vizuri, ukurasa baada ya ukurasa, utaona kwamba Mungu anatembea kwenye utii. Angalia kote, Mungu anatembea kwenye utii. Anaangalia namna gani? Maanake unapomwamini Mungu ukalitii neno lake, Mungu taona tu anaongea, anasema. Ukiangalia kina Ibrahimu alimtii Mungu, akaitii sauti ya Bwana. Chukua Isaka mtolee sadaka, ametii, ameenda. Kabla ya sadaka aliyemshika yule Isaka, kilichotangulia ni utii wa kuisikia sauti ya Bwana na kuifanyia kazi. Halafu nyuma ameishika sadaka. Sadaka ile ambayo ni Isaka isingekuwa na maana kama ndani kungekuwa hakuna utii. Lakini ile sadaka ilikuwa ina nguvu kwa sababu ni tunda la utii. Chochote kinachofanyika katika madhabahu ya Bwana, kwenye nyumba ya Bwana, kikiwa kimeambatana na utii ama ni tunda la utii, ujue Mungu yupo katikati yake. Kama utii hamna, hauwezi muona Mungu. Ninaomba hii kweli Roho Bwana iweke yale mafuta Roho Mtakatifu yasimike hili neno ndani ya moyo wako. Yale mafuta yaachiliwe yakaweke mizizi ndani ya moyo wako, ili neno la utii likawa limepandwa kwenye mbegu, likawa limepandwa kwenye udongo wenye rutuba. Kwa sababu hapo ndipo utakapoanza kufanikiwa. Lakini utii unaanzia wapi? Kwa sababu unaweza ukasema mimi nakuja kanisani kila siku, nafanya kila kitu, lakini kama ndani yako kuna kiburi, hakuna utii. Kama ndani yako kumekosekana kitu kinaitwa unyenyekevu, unaweza ukawa unamuita Bwana ukasikia ukaona kama hasikii, lakini kumbe kuna kitu kimefanya Mungu aondoke katikati yako. Hali ya Sauli ni kwa sababu Mungu aliondoka, alimwacha Sauli. Sauli anajikuta anaongoza kwa shida sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu utii ulifanya Mungu aondoke. Mpaka Sauli baadaye alipoona Mbona Mungu hasemi na mimi kwa ndoto wala kwa maono wala hawatumii manabii? Yaani kumekauka. Sauli kipindi anakuja kushtuka pamekauka ni baada ya miaka mingi ya kuachwa pasipo yeye kujua. Mara nyingi sana wanaingia kwenye toba. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuingia kwenye toba. Kwa nini napenda toba? Kwa nini napenda toba? Ile Zaburi ya 51 mimi iko kichwani. Ee Mungu nirehemu sasa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, futa makosa yangu yote, nioshe, nitakase. Iko kichwani kwa sababu gani? Ni Zaburi inayoingia kuomba toba mara kwa mara. Kwa nini niingie kuomba toba mara kwa mara? Kwa sababu naweza nikawa mchungaji ninakuhudumia, lakini Mungu ameondoka, hayupo na mimi. Unaweza ukaendelea kuziona ishara, Mungu akawa ananitumia tu kwa ajili yako, lakini sio kwamba yuko na mimi. Hiyo nielewe vizuri sana. Naweza nikawa nasema pokea, unapokea, pokea, unapokea, pokea, unapokea. Haimaanishi Mungu yuko na mimi. Mungu anaweza akanitumia tu kama lichombo, lakini mimi nikawa nimefarakana naye. Ishara, naweza kukuachia ishara tu. Naweza nikawa mchungaji nimeachiwa ishara, lakini Mungu hayupo na mimi. Hasemi na mimi wala haongei na mimi. Lakini nikisema pokea, watu wanapokea. Kwa sababu gani? Mungu anawahudumia watu wake. Haimaanishi kwamba akigombana na mimi asikuponye wewe. Anaweza akagombana na mimi akakuponya wewe kupitia mimi, lakini haimaanishi kwamba mimi na yeye tuko vizuri. Na ndio maana Paulo akasema najitahidi kuwahubiria na mimi nayaweka mambo yangu sawa, isije nyinyi mkaondoka mimi nikawa kuachwa, hata kama ninyi mliokoka kupitia mimi. Paulo anasema, kama Paulo amesema, mimi nitaachaje kuogopa kukaa sawa na Mungu? Kumbe inawezekana kutumika kuokoa watu wengi na wewe ukabaki. Ukizijua siri za Mungu utatembea kama mshindi. Usipozijua siri za Mungu ukawa unatembea kwa ushabiki. Unajua kuna Ukristo wa ushabiki na wokovu wa ushabiki. Wokovu ambao unajiita ni wokovu lakini huna ufahamu. Ukikosa ufahamu unaweza ukajiona upo katikati ya kanisa la walio hai lakini Mungu hayupo na wewe. Unaweza ukajiona uko kwenye kusanyiko la wengi wanaoenda mbinguni lakini wewe unabaki. Lakini upo katikati ya wanaoenda mbinguni. Unapiga nao story, unakaa nao, unashirikiana nao, lakini wewe ni wa kubaki. Kwa sababu gani? Mungu anaweza akakuacha ubaki hapo hapo. Akasema alikuja akapanda ngano, halafu adui akaja akatupia magugu, mbegu za magugu. Tufanyeje? Akasema ziache zikue kwa pamoja. Ziache zikue kwa pamoja. Wakati wa mavuno ndio tutatenganisha ngano huku, magugu huku. Lakini anakuwa kwa pamoja. Tunaenda kwa pamoja, lakini katikati yetu zipo ngano na yapo magugu. Ogopa sana kwa magugu, tamani kwa ngano. Kwa sababu ngano na magugu vinakuwa pamoja. Wakati wa mavuno ndio utajua. Kati ya sehemu ambayo hutakiwi kuishi kwa mkumbo wala hutakiwi kuishi kwa ushabiki ni maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni ya mtu mmoja mmoja, wala usimwige mtu. Usimtazame mtu aliyesimama leo, kesho anaweza kaanguka. Ukishangaa naona anguka. Na wala usimshangae aliyekuwa rohoni kuanguka, ni kitu cha kawaida sana. Maisha ya rohoni ukielewa ni kitu cha kawaida. Simama kwa miguu yako mwenyewe. Usisimamie mguu wa mwenzako. Akianguka na wewe lazima uanguke. Simama kwa miguu yako mwenyewe. Akianguka usimshikilie, kawaulize waokoaji. Waokoaji wa baharini waulize kama wanakumbatiaga mtu ambaye hajielewi. Ukimkumbatia anakupiga kwa sababu gani? Hataki aanguke na yeye azame. Ni bora azame yeye. Kwa hiyo unapookolewa kuwa mpole sana, la sivyo unaachwa. Kwa sababu gani? Kila mtu lazima asimame kwa miguu yake. Ndio maisha ya rohoni yalivyo. Hayaendi kwa ushabiki, wala hayaendi kwa mkumbo, wala hayaendi kirafiki, wala hayaendi kwa mobu.
Na ndio maana mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki, lakini kwenye kiti cha enzi ataitwa mmoja baada ya mwingine kujibu haki. Atasema ulifanya hivi. Unaweza kusema rafiki yangu ndio tulikuwa naye. Kila mtu atasimama yeye mwenyewe kunyosha maelezo. Hutasema kwamba mtu fulani alinishauri. Utasimama mwenyewe. Sasa lazima uelewe, ukimjua Mungu na utendaji kazi wake kazi, utakuwa Mkristo na mlokole aliyeokoka kweli kweli pasipo kugoshiwa. Kwa sababu unaweza ukajipa matumaini ya kwamba umeokoka, usipojua kweli ukatembea nje ya kweli, unakuwa ni Mkristo na mlokole aliyegoshiwa. Kugoshiwa, anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyofanya nini? Yasiyogoshiwa. Maana yake nini? Maziwa yale ambayo wanayapiga, wakiyapiga, wakiyapiga, baadaye yale makapi ndio yanakuwa maziwa. Halafu ile nyingine inatengenezwa, sijui inaitwa ni jibini, sijui inaitwa ni siagi, kitu kama hicho. Samli nini? Siagi. Sasa ile inayotolewa, ule utandu ule wa mafuta unaotolewa kwenye maziwa, halafu yakabaki yale maziwa ambayo ni makapi, yale ndiyo maziwa yaliyogoshiwa. Kwamba krimu yote, mafuta yote, vitamini zote zimeondolewa, yamebakia tu unakunywa tu harufu na maji meupe. Hayo ni maziwa yaliyogoshiwa. Kwa tunahitaji kusimama kama Wakristo tusiogoshiwa pia. Usiseme mwenzako, Uokovu ni wa mtu binafsi. Ukiamua kutii, usiseme mbona fulani hakutii. Tii wewe. Amua kuwa mtii wewe. Usiige. Katikati yetu hapa wapo watii, katikati yetu hapo watu ambao sio watii. Kilichowatesa Mafarisayo na Yesu ni pale ambapo Yesu alitaka kuonyesha yeye ni nani kwa Mungu wake. Ambe jamani, mkiniona mimi mnamuona Baba. Mimi na Baba tu kitu kimoja. Akasema he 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 he. Kaoneni katoto ka Yusufu akakana kufuru. Yaani wewe tukimuona Baba wewe umezaliwa juzi juzi hapa. Wewe si fundi seremala hapa. Ni nini hayo? Sio mazoea. Ni mazoea. Mazoea ndio yanafanya wengine wamuone Yesu na Baba ni kitu kimoja. Kwa wale ambao hawakuleta mazoea. Walioleta mazoea ndio walikuwa wanamuona Yesu kama mtoto wa Yusufu na Mariamu, ambako kalikuwa kanatumwa tumwa, walileta misumari kwa sababu Yesu ameanza kufanya kazi akiwa na miaka 30. Huko nyuma kote ukikata kurudi nyuma, alikuwa ni binadamu, mtoto, kijana, hatua zote za kibinadamu alikuwa akizipitia. Akijigonga analia, akiwa na njaa analia, anaenda kunyonya, kwa sababu aliuvaa mwili akaja kwetu. Alikuwa 100% ni Mungu na 100% mwanadamu. Kwa alikuwa anapokea maumivu kama anavyopokea wewe. Na ndio maana Mafarisayo wakawa wanamuona 100% mwanadamu kwa sababu ya mazoea ya kumuona. Kakitumwa misumari pale, wewe leta misumari, leta randa hiyo, peleka huu mti, leta hapa, weka hapa, yaunganisha, gongelea gongelea hapo kidogo, malizia nilipoishia hapo. Kana malizia maki babake alikuwa ni fundi seremala. Kwa wanakaona kanakuwa, wanakaona, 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 wanakaona. Inaleta shida sana. Mfano tu hawa kina Malukusi hawa, siku moja waje aseme ukiniona mimi umemwona Baba. Italeta shida hapa. Italeta shida. Mwambie wewe Malukusi, msa tukikuona watu muone nani? Italeta shida. Kwa sababu anakuwa mnamuona. Anakuwa mnamuona, kesho akisema yeye ndani yake mkimuona yeye muone Baba. Kuna watu itawaletea matatizo. Taambia Malukusi, nadhani hujaamka bado.
Aendelee kulala afu amke. Kwa sababu ya mazoea. Ndicho kilichowatesa. Na ndio maana Biblia inasema kabisa kwamba nabii hawezi kukubalika katika nyumba yake mwenyewe. Na kati ya mahali ambapo Yesu hakufanya miujiza mingi ni mahali alipozoeleka. Nyumbani kwake hakufanya miujiza mingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazoea. Na hiyo ndio shida inayowapata Wakristo wengi wa leo. Paulo akasema mtu na atujue kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, moja, ni mawakili wa siri za ufalme, mbili. Bwana atakapoongea na wewe kwenye mambo yako ni tofauti na Bwana atakapoongea na mimi. Wewe Bwana anaongea kuyabeba ya kwako, mimi Mungu anaongea kulibeba kanisa. Usipoelewa hiyo itakuletea shida sehemu. Lakini ukielewa hiyo itakusaidia. Kwa maana kila baraka zitakazopitishwa kwa mtumishi wake utazibeba. Usipoelewa utakuwa unapishana na baraka, unapishana na baraka, unapishana na baraka. Haleluya. Haleluya. Na kwa namna hiyo ukizoea sana unaweza kukosa utii. Ukaambiwa njoo usije. Ukaambia nenda usiende. Ukaambiwa kaa chini, ukaona ni kitu cha kawaida ukasimama. Ni kanisa linakosa hali ya muunganiko. Kwa sababu gani? Ya mazoea. Kwa kimbia mazoea. Mwenye mazoea ni ngumu sana kumwona Mungu ndani ya mtumishi. Kama vile Mafarisayo walivyopata ugumu wa kumuona Mungu ndani ya Yesu. Kipindi Yesu anajionyesha kwamba yeye ni Mungu, anamwona fundi seremala. Ni mazoea. Lakini hiyo pia inaweza kaja kuathiri sana maisha yako kwenye kuufanyia kazi ujumbe ambao mtumishi ataletewa kwako. Ukiruhusu hiyo kitu, ukiruhusu iendelee, italeta shida pale ambapo Mungu atasema na wewe juu ya jambo fulani, lakini kuna hatari ya wewe lile jambo usiende kulifanyia kazi kwa uzito, kwa sababu uzito wa jambo huwa unakuwa kwa jinsi lilivyopokelewa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Athari itakayokuja kwako ni ipi? Ni pale ambapo Mungu atasema kamwambie mtu fulani kitu fulani. Kwa ajili ya mazoea utasema, unaanza kusema labda mchungaji anahisi, labda mchungaji anataka kuniweka, labda labda. Asiyezoea ukimwambia Mungu kasema hivi, atakichukua atasema hakika leo Mungu kasema kupitia mtumishi wake. Kwa hata utekelezaji wake utakuwa ni wa kadri alivyopokea. Nilikuwa napokea shuhuda kwa siku, napokea shuhuda zaidi ya 500 kwa siku. Shuhuda zaidi ya 500 za watu waliopona, watu waliofunguliwa, watu waliowekwa huru, nao wahudumia kila siku asubuhi, kila siku mchana na kila siku jioni. Wale watu wanapokea sana. Nikiwaambia pokea, wanapokea, na siku hiyo hiyo wanashuhudia kwamba Bwana ametutendea. Ukiipoteza hiyo hali wewe, ninaweza nikasema pokea, wala usipokee mpaka niseme sema amina. Niseme amina. Sasa hiyo ni kama kasuku, unaigiza nilichosema useme, lakini ndani ya moyo wako hujakipokea. Kile cha mwanzo ndio kinakuwa kimepokelewa. Kile cha kusema rudia kinakuwa ni kukoleza tu kijiwe. Kwa nini mwingine anapokea, mwingine anapokea kwa shida? Ni kwa sababu ya mazoea. Kimbia mazoea. Mimi sidhani kama Mungu angesema na mimi kwa kiwango alichoongea na Sauli, sidhani kama ningefanya kama alivyofanya Sauli. Sidhani kama wewe ungeambiwa maelekezo aliyopewa Sauli, sidhani kama ungefanya kama alivyofanya Sauli. Kwa sababu gani? Huna mazoea ya kuisikia sauti ya Bwana kama alivyosikia Sauli.
Kwa siku utakaposikia ndi mimi ni Bwana Mungu wako kwa sauti, hapa akakwambia kuanzia leo nenda sehemu fulani, na kuambia muda huo utaondoka. Hata akisema hivi kesho asubuhi unapoamka anza safari kuelekea feri, na kuambia hivi hutasubiria kesho asubuhi, utaondoka usiku huo huo, utasema kesho asubuhi itanikutia wapi? Kwa sababu gani? Ni mara yako ya kwanza kufanya nini? Lakini kuna athari ya kuizoea, kuzoea, kuzoea. Ukizoea sana, siku nyingine atakwambia nenda feri leo saa 3. Utaambia Mungu, ninaomba nimalize kwanza kula kiporo cha jana, nile saa 4 ndio niende. Kwa ajili ya mazoea. Mazoea yanaweza kukufanya ukapunguza utii. Kuna mtu ananielewa? Mazoea yanaweza kufanya ukapunguza nini? Utii. Mazoea. Mimi nimefundishwa na baba yangu. Baba yangu na mama yangu wote walikuwa ni walimu wa primary. Naposoma kwenye shule ambayo mwalimu wangu, baba yangu anafundisha, ni mwalimu mkuu na ni mkali. Naona watu wakiulizwa, "Wait hapa." Mtu analegea kabisa, anakaa chini, yani muda mwingine hadi anajikojolea. Unauliza huyu vipi? Mimi huyu mtu nacheza naye kule nyumbani. Yeye anaitwa njoo hapa, analegea kabisa. Kinachonifanya mimi nione ajabu ni nini? Mazoea. Unadhani ni nani atakayekuwa mtii kati yangu mimi na yule? Atakuwa mtii kwa sababu hana mazoea. Mazoea yanaweza akakufanya ukakosa utii kwa Mungu. Na ndio maana kati ya kitu ninachoomba, ambia Mungu, naomba unipe neema nisiuzoelee huu upako ulioachilia ndani yangu. Mungu, naomba unipe neema nisikuzoee. Ndio maombi yangu kila siku. Mungu, naomba unipe neema nisizoee hii sauti yako. Kuna mchungaji mmoja baba yake wa kiroho, yuko Nigeria, yeye yuko Zimbabwe. Huwa hata akiwa madhabahuni, huwa ile simu ambayo baba yake wa kiroho anampigia huwa haizimi, hata akiwa madhabahuni wanaiweka. Na anasema sasa kwa nini? Anasema hii sizimi kwa sababu gani? Sasa mimi yule ni baba yangu wa kiroho, Mungu husema naye. Imradi mimi nimeamua kuwa connected na yule baba, Mungu atasema naye. Vya kwangu vingine vitapitia kwa yule, vingine Mungu ataleta, kuna vingine atavipitishia kwa yule. Kwa anaiwekaga pale. Lakini aliniacha hoi, simu inapigwa, anapiga magoti, ndio anaipokea simu. Anaisikiliza, anaisikiliza, anaisikiliza. Akimaliza ananyanyuka, anakata simu, anaendelea na mambo yake. Ni mchungaji bilionea wa Zimbabwe. Sio kwamba ni maskini ukasema leo anataka hela kwake. Ni bilionea. Niliogopa nikatetemeka. Na yeye anatembea kwenye nguvu za Mungu sawa sawa na yule mchungaji babake wa kiroho. Ni kwa sababu ya utii, kwa ile connection alionayo sio ya kawaida. Nikaambia Mungu, naomba unipe na mimi unyenyekevu wa namna hii, kwa sababu kuna faida, kuna matunda, kuna mafuta katika unyenyekevu wa namna hii. Na ndio watu wanapofeli, anakuta mtu anamtii mume wake kwa kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kosa. Mume wako anakuambia usiende kanisani, unasema sawa, kosa. Yaani Mungu ni Mungu mwenye wivu, kwamba mume wako ni bora kuliko yeye. Utashangaa, utasema mchungaji unafundisha kitu gani? Ninafundisha maandiko, ninaifundisha Biblia. Mume wako akikwambia sikiliza, usiende kanisani la sivyo tutengane, mwambie Biblia imeniambia nenda, niko salama na kesho ninaendelea na mambo yangu. Ndivyo Biblia ilivyoandikwa. Huwa hatu compromise, huwa hatu negotiate, huwa hatu discuss, yani hatulimengenyui mengenyui neno litufitie, yani liende na matakwa yetu.
Neno linabaki kuwa neno, neno litasimama, mambo mengine yote yatapita, neno litasimama. Kwa hiyo ukiona mtu anataka uishi kwa kulichakachua neno ili mambo yaende, mwambie toka mbele yangu. Usishangae. Kamuulize Petro aliambiwa nini na Yesu. Akaongeongea maneno pale ambayo alikuwa kama mazuri kwa kibinadamu. Yesu akamwambia toka nyuma yangu, nenda nyumba yangu shetani wewe. Hutumiki wewe, hutumiki, toka. Unapindisha kusudi la Mungu kunileta duniani. Toka, kaa mbali na mimi. Petro hakufukuzwa. Hamna mtu anayesoma maandiko akasema kwa uhakika kabisa kwamba Petro hakufukuzwa. Hakuambiwa toka, kaa nyuma yangu wewe, ukikwazo kwangu. Hakuambiwa hivyo Petro. Aliyoyaongea si alikuwa anaonekana mazuri kibinadamu, lakini alikuwa anapindisha ile hali ya kusudi la Kristo kuja duniani. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Utii ni bora kuliko dhabihu. Ili uwe mtii, ogopa kuzoelea vitu. Kuanzia leo usiuzoelee Ukristo wako, uone kama Ukristo wako ni mpya kila siku. Usiuzoelee wokovu wako ukajidai wewe ndio unaujua wokovu kuliko wengine ukaanza kuzoea. Uone wokovu wako kama umekuja jana, hata kama uliokoka toka 98. Usimzoelee mtumishi, hautamwona Mungu katikati ya mtumishi huyo. Na hata sauti ya Mungu ikija kupitia mtumishi unaweza usiifanyie kazi kwa sababu ya mazoea. Usilizoelee kanisa wala madhabahu ukaona kama ni mahali fulani hivi, yamkini ulikaa hapa miaka mingi, palikuwa na mgomba na nini, umepanda hapa ukaendelea kuwa na picha ile. Sikiliza, kama kulikuwa kuna mwarobaini umekata, ulikaa hapa na mwembe ulikuwa hapa, ulishaondolewa. Ondoa mawazo hayo. Saizi ni madhabahu, kwa usipazoelee sana. Epuka mazoea yaliyopitiliza. Hata kwa mtu mkitaka mheshimiane naye sana, epuka kumzoea sana na msizoeane sana. Kama mnataka mfike mbali, muendelee kuheshimiana. Msije siku mkaanza kurushiana maneno. Epuka kuzoeana sana. Kimbia mazoea yaliyopitiliza. Mungu awabariki sana. Amen. Hallelujah.